Habari ya asubuhi mkuu.
Nzuri za asubuhi.
Ni njema. Kwa madodoso mengine zaidi pamoja kuchukua taarifa za mkuu wa kaya.
Karibu sana.
Katibu, karibu.
Nashukuru mwenyekiti. Mheshimiwa, mimi naitwa Samaka Eva Magere, ni karani wa sensa ya mwaka 2022 Agasti 23.
Asante.
Nimefika hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kuandikisha dodoso kura sensa. Kwa hiyo nitakuomba tu kidogo utanielezea kidogo kuhusiana na wewe, lakini itakuwa ni siri kidogo. Asante sana.
Nakushukuru sana, karibu sana.
Asante.
Jisikie huru wala usiogope.
Ndiyo. Ndiyo.
Niulize kwa kadiri mlivyoelekezwa, na mimi nitajibu kwa kadiri elimu na hamasa ilivyotolewa na viongozi wakuu wa nchi, kadiri ambavyo sensa inatakiwa ifanyike.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru.
Asante sana.
Ningependa sasa ni
Odi. Odi.
Karibuni.
Mimi ni karani wa sensa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Nimekuja kuchukua taarifa kutoka kwako za usiku wa jana kuamkia leo.
Sawa. Sawa. Haya, karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Haina shida.
Kwa maana mimi mwenyewe, lakini pamoja na shemeji yangu ambaye amekuja kunitembelea, kwa hiyo tumeamka naye hapa leo, lakini pamoja na mlinzi wangu mmoja ambaye nimemkuta getini. Yeah.
Kwa hiyo na
Odi, karibu. Karibu. Shikamoo. Marahaba. Mimi ni karani wa sensa, karani mwandamizi kutoka serikalini. Nimekuja kwa ajili ya kukusanya taarifa na takwimu mbalimbali ambazo zitakazoweza kusaidia serikali yetu. Na nadhani mama unajua umuhimu wa sensa. Ndio.
Karibu sana, nashukuru.
Hapo kati. Alima bwana tulia.
Fanyeni tu hapa hapa si ndio?
Karibu sana. Mimi ndio baba mwenye kaya hii na niko tayari kwa ajili ya kutoa taarifa za kaya yangu, na niko tayari kuhakikisha kwamba taarifa ninazozitoa ni za kweli na ni taarifa ambazo zitakwenda kusaidia katika kukusanya taarifa zote zinazostahili kwa ajili ya sensa hii ya watu na makazi. Na ninashukuru kwamba umekuja hapa na taratibu zote ambazo wewe mwenyewe unajua namna kuzifanya, na mimi niko tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano huo.
Zoezi linaloendelea ni zoezi la sensa watu na makazi kama mlivyokwisha kutangaziwa siku za nyuma. Na karani ndo nimefika hapa, lengo na mazumuni ni kupata takwimu za wanakaya wako, hususan wale watu waliolala katika kaya yako siku ya kuamkia siku ya leo. Kwa hiyo kwa ufupi tu taarifa ambazo utakazonipatia ni siri na zitatumika kwa mazumuni ya sensa tu. Kwa hiyo kuwa huru, uonyeshe ushirikiano, nipe ushirikiano kwa maswali ambayo nitakayo kuuliza au nitakayo kudodosa kulingana na kaya yako. Yangu ni hayo. Labda kama utakuwa una swali labda sasa kabla ya kuanza mahojiano.
Labda mimi kwanza,
Ndio.
mimi naitwa Matias Shidagisha, ni katibu wa CCM wilaya hii.
Ndio. Ndio.
Karibu sana kwa agizo hili uweze kutufanyia sensa, na yote ulio yazungumza mimi nitayapokea.
Asante.
Sisi wazee wa kaya wanapotufikia hawa makarani wa sensa, tuwapokee na tuwape ushirikiano. Agizo hili ni la serikali na ni mwenyekiti wetu Mama Samia. Tutakapokuwa tunapata takwimu hizi, hata upangaji wa mipango.